Alhamdulillah, napumua kwa uwezo wake na pumzi hii silipii kodi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Young Africans wakiwa nyumbani wamelazimishwa sare akiwa na alama moja kwenye kundi lake. Kwa namna ukilitizama kundi na namna wapinzani walikuwepo kwenye kundi la Yanga, unampa nafasi kubwa Yanga kusonga mbele?
Hapana, hapana. Yanga ana nafasi ndogo sana, ana nafasi ya 5 kwa 100, maana yake ana nafasi ya 5 out of 100% ya kuweza qualify kwenye hii group. Otherwise afanye maajabu sana, kwa sababu mpira una maajabu mengi sana ambayo tumeshawahi kuyashuhudia. Ukiangalia kwenye michezo miwili Young African ndo anaburuza mkia kwenye kundi D, maana yake ana alama moja baada ya kufungwa na CR Belouizdad, kisha akatoa draw na National Al Ahly, mchezo uliisha kwa sare ya 1-1. Then mpinzani wake National Al Ahly na pointi 4 ndo anaongoza kundi, ambaye ameshinda mechi ya kwanza dhidi ya Medeama na akatoa sare dhidi yake yeye. Anayefuatia pale ni CR Belouizdad ambaye ana alama 3, then Medeama mwenyewe pia ana alama 3 baada ya kupata ushindi mbele ya CR Belouizdad. Nini kinakwenda kuitofautisha Young Africa na hawa opponent wengine? Namna ambavyo hawa opponent wengine wameweza kutumia uwanja vizuri wa nyumbani. Ukiona hawa wote ni alama 3, maana yake kwenye home ground facility wameweza kupata alama 3, maana wameweza kushinda. Young African ameshindwa kuitumia vizuri mechi ya nyumbani kuweza kupata matokeo, maana yake tutarajia huenda angemfunga National Ahly, angeibua matumaini upya na tungeanza kuhesabu upya, na maana wote wangekuwa na equalization ya alama 3-3, lakini unaona katika mchezo huo wa dhidi ya Young African na Al Ahly, Yanga ameshindwa kupata matokeo ambayo ni rafiki kwake, amepata 1-1. Maana yake kuna kazi kubwa ambayo anatakiwa kuifanya ili aweze kufanikiwa. Ukiangalia kihesabu amebakiza michezo minne, miwili nyumbani, kuna hali za nyumbani maana yake Benjamin Mkapa, na miwili away. Kama atashinda mechi zote nne, maana yake amefanikiwa kuqualify. Unaelewa vizuri. Lakini je, unaiona nafasi hiyo Young African kushinda mchezo wote minne? Maana yake mchezo miwili away na michezo miwili Benjamin Mkapa. Mchezo miwili Benjamin Mkapa, yes, unaweza kusema anaweza kashinda. Unaelewa? Lakini je, mchezo miwili away? Je, alama moja kuipata away inawezekana? Kwa kama atashinda mchezo miwili ya Benjamin Mkapa, maana yake ana alama 7. Anahitaji tu away ground yoyote ile kupata sare au ushindi ili aweze kuqualify kwa mantikio. Je, ukiangalia ground ya Ghana pale Medeama na ground ya pale mjini Cairo, Mohamed Cairo International Stadium, anaweza akapata hiyo comfortability zone ya hiyo atmosphere ya yeye kupata matokeo rafiki, si jambo nyepesi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo Young African anatakiwa kuifanya kuhakikisha kwamba anafuzu hii hatua ya kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League. Ni hatua ngumu ukiangalia kimahesabu, kwa sababu Medeama ambayo walikuwa mtegemea ndio kibonde wa kundi, ndio huyo yuko nafasi ya pili. Then anafuatia CR Belouizdad. Watu walikuwa watarajia kama Medeama ndo atapigwa na kila mtu, lakini ameonyesha maajabu. Mechi ya juzi kuna uwanja nyumbani anashinda 2-1. Kwa hiyo CR Belouizdad alikuwa ameshatangulia kwa goli moja, yeye anakuja anafanya equalization na dakika za mwisho anapata goli la pili la ushindi. Maana yake bado mchezo ni mgumu. Ukimwangalia Yanga ambapo wamecheza juzi, kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa kujifunza, namna ambavyo ya kucheza mpira wa kushindana, hasa international competition. Unamwona mtu kama Stephane Aziz alikuwa sio mtu wa kumaliza dakika zote zile uwanjani, kwa sababu alikuwa ndio mtu ambaye ni kila pasi au ndio kila ushindi, yani tuseme ndio mtu ambaye alikuwa anaharibu ushindi wa kufanikiwa kwa Young African. Wanaweza kaanza vizuri kwenye build up, kwenye eneo la kwanza la ushambuliaji, wakaja kwenye progression vizuri, consolidation vizuri, kwenye chance creation vizuri, lakini mpira once ukifika tu kwa Aziz Ki, Stephen Ki, unaishia pale pale. Kapoteza mipira mingi. Azizi ambaye tunajua ni fundi mzuri kwenye mipira aliyokufa, set pieces, ni mzuri kwenye kupiga faulo. Juzi alikuwa hawezi, akapata faulo zaidi ya tatu, moja ilikuwa karibu zaidi na goli ambayo tutarajia kwenye ule mguu wake wa kushoto angeweza kupata kitu, lakini unaona off target zote, maana yake hakuwa vyema mchezoni. Alishindwa kuilink team, maana yake timu iliyotoka nyuma ikaja mbele kuja katikati, kuitoa katikati kwenda kwenye muunganiko wa mbele, kutengeneza nafasi na hatimaye Yanga kupata goli. Alishindwa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi kama mwalimu Gamondi, ningekuwa mwalimu Gamondi, maana yake ningeweza kumtoa Aziz Ki nikamuingiza mtu kama Mudathir Yahya ambaye ni key, tunasema ni key pass killer, mtu ambaye anaweza kupiga, ni good pass, anapiga pasi za kwenda mbele, ni mtu ambaye anaweza ka link the team kutoka nyuma kuja mbele. Khalid Aucho alikuwa na mchezo mzuri sana siku ile. Battle kati yake yeye na Ali Diong ilikuwa ni battle kubwa, ilikuwa ni mechi juu ya mechi. Yanga alikuwa anacheza na Ali Ali, lakini pia kwa kuna mechi nyingine ya Khalid Aucho pamoja na Ali Dieng, bonge moja ya battle. Unaona jinsi ambavyo alikuwa yuko bora sana kwenye eneo la kiungo, amecheza vizuri interception wise, ameblock mipira, amezuia kwa wakati, ile man to man marking ulikuwa unaiona kwenye eneo la kiungo ya Young African. Lakini mbele ilikuwa ni shida namna gani kiungo mshambuliaji ambaye anacheza kama side 10 ambaye alikuwa ni Stephen Kiazizi.
Kuitoa timu nyuma katikati na kuilinki mbele kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji na hatimaye timu kupata magoli. Ndio maana unaona hata equalization ambayo imefanyika, aliyefanya kazi hiyo badala ya Aziz Ki Stefan ni Pacome Zouzoua. Alipita eneo ambalo alikuwa na hudumu nani? Ki Azizi Stefan kwenye eneo la katikati la kiungo, akaenda akakota mpira, akaenda akafanya equalization ya goli. Kwa hiyo to me alikuwa na mchezo mbaya sana kazi, lakini mtu kama Max Nzengeli pia ni mchezaji ambaye kwa hivi karibuni unaona alikuwa ni bora sana na ameshakuwa mchezaji wa mwezi mara kadhaa hapa NBC Premier League. Amekuwa ana mchezo mbora kila mechi amekuwa akitoka na mchezo mzuri, lakini juzi ameshindwa kudeliver kile ambacho anakitoa. Pressure ya mchezo ilimzidi na mpaka anaomba kufanyiwa sababu, manake hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo mwalimu Gamondi ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba anapata ushindi kule away dhidi ya Medeama ambayo ni bora, dhidi ya Medeama ambayo inacheza mpira mwingi ikiwa nyumbani kwake. Hata Medeama ilivyofungwa dhidi ya National Ahly kule kwake, ulikuwa unaiona ilikuwa inapishana na National Ahly. Wana wachezaji ni vijana, wana spidi, wana work rate kubwa, wanaweza kupishana, wanakimbiza, wana kasi hivyo. Kwa hiyo sio timu ya kuiendea. Otherwise cha kufanya anachotakiwa kufanya Gamondi kwanza ni kuzuia ili asifungwe. Cha pili ni kutafuta angalau hata ushindi hata kwa goli moja kule away ili aweze kupata alama tatu zitakazomwamsha, zitakapompa mwamko wa kupata alama nne alau kusema wao kwenye mechi tatu za nyumbani, mbili za nyumbani anaweza akapata alama sita zikawa 10 na hatimaye akavuka. Kwa hiyo kwenye mpira kinaweza kikatokea chochote kwamba Yanga anaweza kuqualify, lakini kwa mimi mpaka dakika hii simpi nafasi kubwa sana kutokana na aina ya matokeo ambayo anayo.
Kwa upande wa Simba, mchezo wa kwanza Benchika analazimishwa sare ya bila bila dhidi ya Jwaneng Galaxy. Watu wengi waliamini kwamba Simba angeweza kuanza safari yake katika mchezo huu na kukusanya alama tatu. Sasa safari iliyokuwepo ni Mohamed wa tano na uwanja umebadilishwa kutoka Mohamed wa tano kutoka katika jimbo la Casablanca na kuelekea katika jimbo jingine kwa Marrakesh kwa kupisha ukarabati wa uwanja wa Mohamed wa tano. Simba ili arudi na matumaini ya kwenda robo finali atakiwa achukue alama sita mbele ya Wydad, na Wydad ili arudi kwenye matumaini ya kwenda robo finali atakiwa achukue alama sita mbele ya Simba Sports Club. Tutaenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Wydad hana alama yoyote, Simba akiwa na alama mbili mkononi.
Ni mchezo mgumu of course ukiangalia tactically, kwa sababu Wydad Casablanca mpaka dakika hii mechi mbili hana point yoyote, amefungwa zote. Amefungwa dhidi ya Jwaneng Galaxy nyumbani kwake, amefungwa dhidi ya ASEC Mimosas akiwa away, unaelewa maana yake mpaka mashabiki wameanza kuandamana sasa, na kocha wake amewekwa kikangoni na rais wa timu hiyo amempa mechi hizi mbili za mwisho kwamba kama akishindwa kuipeleka timu robo finali basi aachie ngazi ajiuzuru. Maana yake mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca pale Marrakesh Morocco utakuwa mchezo mkubwa sana, mchezo mgumu ambao Simba watakiwa wavuja jasho mara 10. Kama walivuja jasho mara 5 au mara 10 pale Jwaneng Galaxy pale Francisco Town, basi wanatakiwa wavuje jasho mara 50 kwenye mechi ya Wydad Casablanca kuhakikisha kwamba kama hawashindi basi waondoke walau na alama moja ambao itawasogeza pahala, kwa sababu watakuwa na pointi tatu ambazo moja wamepata away na nyumbani wakishinda michezo yao miwili, maana yake unakuwa na alama 9. Kwa aina ya kundi ambako ilivyo, unaweza ukawa na alama 9 na ukavuka ukaenda kwa hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba hesabu zao zitakazo hapo, waende kutafuta matokeo na sio kutafuta kitu kingine. Waende kucheza kwa tahadhari, kwa sababu kucheza na Wydad hii ni mara yake ya tatu. Simba Sports Club wana experience na Wydad, test yao wanaijua, wameshacheza nao kwenye hatua kama hii msimu uliopita, kwenye hatua ya robo finali msimu uliopita wamecheza nayo, wamemjua tactical ikoje, udhaifu wao wameuona kwenye michezo hii miwili. Yes, mimi naomba tu viongozi wa Simba au benchi la ufundi wa Simba itumie mechi za marejeo za mechi hizi mbili ya ASEC Mimosas pamoja na ile ya Jwaneng kuangalia udhaifu uliopo wa Wydad kwa upande gani waweze kufanyia kazi, lakini pia watumie mechi za marejeo kati ya Simba na Wydad msimu uliopita kuona Wydad wako bora kwenye eneo lipi na wako dhaifu kwenye eneo lipi, kuhakikisha kwamba wanatumia udhaifu huo kuwa faida kwa upande wa Simba na hatimaye kuweza kupata matokeo chana kwenye mechi ya tarehe 9 pale mjini Marrakesh. Kwa hiyo nafasi ya Simba qualify bado anayo kwa sababu iko nafasi ya tatu na alama 2, wanaongoza grupu wako wawili ni Jwaneng pamoja na ASEC Mimosas wenye alama 4-4. Maana yake kama Simba atatumia uwanja vizuri wa nyumbani kupata alama 6 atakuwa na alama 8, na akitumia ground mojawapo ya away kupata draw moja, maana yake atakuwa na alama 9 ambazo zitamvusha kwenye hatua hii kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League. Na nafasi hiyo naiona kwa sababu Simba Benchika ya siku mbili ambazo amekaa nazo pale Mo Simba Arena kwenye uwanja mazoezi, kuna vitu vingi vimebadilika kiufundi. Kuiangalia Simba ilikuwa haina muunganiko mzuri, Simba ilikuwa haina morale, morale yake ilikuwa iko chini, lakini this time around unaenda kucheza na Jwaneng Galaxy away, unaona morale ya wachezaji wa Simba iko juu, unaona kidogo wanacheza mpira kidogo, Simba imeanza kucheza mpira ule ambao tunajua Simba hii ndio tunaitaka. Kwa hiyo Benchika kuna kitu amekiadi. Yes, kuna kitu amekiongeza kwenye benchi la ufundi ya Simba, kuna kitu amekiongeza kwenye kosi ya Simba ambacho kinaweza ikaisaidia Simba kuvuka kwenye hatua hii ambayo ngumu ambayo wanayo.
Kwa upande wa wachezaji wa Simba nini unawaambia?
Hawa wachezaji wa Simba wajue kwamba ni jukumu lao wao kutekeleza majukumu yao na hawapaswi kumtafuta mchawi. Mchawi wa Simba ni wana Simba wenyewe na mchawi wa Simba ni wachezaji wa Simba wenyewe. Wa morali ya mashabiki wa Simba ya tarehe 19 kucheza uwanja wa Mkapa watairudisha wao wakipata matokeo mazuri dhidi ya Wydad Casablanca. Kama wanataka Benjamin Mkapa iwe ni sehemu ambako uwanja utajaa na patafurika kutoka mafuriko ya watu, basi watupe raha kwenye mechi ya Wydad ya away. Wakishinda ile mechi nakwambia haina haja ya kupiga PA mtaani wala kispika. Wala Simba wenyewe watajaa Benjamin Mkapa kwa sababu tunaona wao kama Simba imepata matokeo away dhidi ya Wydad Casablanca, na maana mechi ya nyumbani ndio mechi ya kufa na kupona. Tukaiunge mkono timu yetu, tukaisupport timu yetu, tukaishangilie kuhakikisha kwamba inapata alama zingine tatu ambazo zitaiweka katika mahala pazuri ambako itakuwa rahisi Simba kufanikiwa. Kwa hiyo kikubwa na Simba wajitoe. Wachezaji wa Simba wajitimize majukumu yao, waache uvivu, waache kutegeana, wacheze kwa jasho na damu, wawe tayari kufia uwanjani kwa ajili ya jezi ya Simba, waitumikie Simba na inshallah wapate matokeo kwa ajili ya timu ya Simba. Wacheze kwa ajili ya Simba kwa sababu ni wafanyakazi wa Simba, wanalipwa pesa nyingi, wanalipwa kila kitu, wanalipwa mishahara mikubwa, na wacheze kwa ajili ya kaliba yao mbele. Hii ni platform kubwa ambayo dunia nzima wanaiangalia. Kwa hiyo ukicheza, ukideliver vizuri, huwezi jua kesho utakuwa uko wapi. Unaweza wakaja hapa watu kutoka Ulaya, kutoka Paris, kutoka Belgium, wakaja kuwachukua wachezaji na hatimaye wakapata fursa ya kucheza nje Ulaya. Kwa hiyo usipojituma sasa hivi kwa sababu kuna Simba ukafikiri unaikomoa, uikomoi, unajikomoa wewe na maisha yako na karia yako, hakuna atakayekutaka. Lakini ukitakata kwenye michezo ya kimataifa utaona na wengi, utawashawishi vilabu vingi vikubwa vikutake wewe huduma yako. Bahati nzuri utakuwa umeongeza CV au kwenye karia yako. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wawe na determination, wawe na confidence, wajiamini, psychological wakae vizuri, wajitume kwa moyo, wajitoe, wawe na spirit ya ndani ya uwanja, wajue kwamba wanakwenda kupigania nchi na taifa inawategemea ili tuweze kupata matokeo.
Shukrani ndugu.
Kila la heri ndugu yangu.